Wameshindwa kusimamia misimamo yao.
Mpaka sasa jambo bado halijaisha, fukuto bado linaendelea. Ndio maana kila kukicha kila mmoja anatoa matamko yake, lakini wengine wameendelea kukaa kimya wakisubiria busara pamoja na tarehe rasmi ya mchezo kupangwa. Dosa, kwa hili ambalo lililotokea, kuna lipi la kujifunza kwa mamlaka husika?
Mimi kwa upeo wangu mdogo Mwanaisha, kitendo cha sisi kila siku kuzungumza, kitendo cha kila mkoa wazee kuzungumza ni kuwafurahisha wanasimba. Haki ya Mungu ni kuwapa nguvu wanasimba. Yaani kama wana Yanga tunaamini Simba alimwaga mboga, sisi tulikuwa tumwage ugali.
Ah?
Na moja kumwaga ugali, sisi hatutaki kuzungumza kila nyakati, tungekaa kimya. Siku wa mechi imefika, twendi wa twendi uwanjani.
We.
Si lengo letu tusiende. Lengo letu sisi sio kuzungumza kila siku. Leo hii Dodoma wazee wanazungumza, wazee wangu. Leo hii wazee wangu kutoka Zanzibar wanazungumza. Leo hii wazee wangu kutoka Dar es Salaam wanazungumza. Kama kweli tuko serious, hatuhitaji bodi ya ligi, hatupendezwi na Mguto, hatupendezwi na Kidao, si ndio? Haina haja kupiga kelele.
Nataka kufanya nini?
Haina haja, kwa mtazamo wangu, haina haja kupiga kelele. Imefika siku ya mechi ya twendi uwanjani. Kwa nini hamwendi uwanjani? Hatuna imani na bodi ya ligi. Kwa nini hatuendi uwanjani? Hatuna imani na marefari.
Kizito.
Lakini kila siku sisi, hata kama tunaonewa, lakini kuna timu inaonewa kama Azam. Tujiulizeni. Kuna timu inaonewa kama Pamba, kama timu yangu ya nyumbani Coastal Union. Sinaonewa. Sio alikwenda kufungwa na fluku tu na Simba. Lakini Coast ya wazi walikwenda kufungwa goal offside. Tukae kwenye kujenga mpira.
Kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema Wallace Karia na yeye aondoke ni sahihi?
Si mtazamo wake.
Amelewa madaraka.
Ule ni mtazamo wake. Nami nimwambie mzee wangu Karia, hata mtume kuna watu walimbubuzi. Tena wakati mwingine mtume alidharauliwa na akatemewa na watu wa familia yake. Kwenye hili mimi natamani kutokumsikia kabisa Karia kajibu haya mambo. Bahati mbaya mzee wangu Karia ana hasira za karibu. Hii ndo jambo linalomuumiza mzee Karia. Lakini Wallace Karia anapaswa kutambua hakuna binadamu anaweza kukubalika na watu wote, hata kama umefanya mazuri milioni, hata kama unafanya mabaya milioni. Kwenye hayo mabaya kuna watu watakupongeza unafanya mambo mazuri. Asitoki kwamba kila jambo ajibu. Manara tunatambua kwamba ni mwandamizi kwenye mpira wetu tangu akiwa Simba mpaka amekuja kuwa Yanga. Lakini Wallace Karia anapaswa kutambua Manara ni mwanachama tu wa klabu. Manara sio kiongozi wa klabu. Kama akitaka kumjibu kila mtu atakuja kutujibu mpaka sisi kina Dosa. Lakini mwambieni mzee Karia na kamati yake akubali kukosolewa. Anapoona ameteleza akikosolewa asiumie. Ndio mambo. Jana nimemsikia mzee Karia akiwa nyumbani Tanga kule. Unajua hujui kama mimi natokea Tanga. Na sifa ya Tanga mapenzi ndio alipozaliwa. Na ndio maana mimi huoni mwanamke wa Dar es Salaam akinishughulisha.
Kwa sababu naamini ninapotoka Mapezi ndio alipozaliwa. Kakangu Mwinjuma aliwahi kusema, japo natokea Tanga, Mapezi alipofanyaje?
Alipozaliwa.
Sijivishi mfumo.
Umesikia maneno haya?
Anasema atawapa dhamana vyombo vya Tanga vya habari, akiamini vyombo vya Dar es Salaam vina mambo yao. Nimwambie mzee wangu Karia asichoke. Licha madhaifu yake mzee Karia, lakini tunatambua mchango mkubwa aliotengeneza kwenye timu yetu. Tunatambua mchango mkubwa aliotengeneza kwenye mpira wetu wa miguu. Sidhani kwenye nyinyi hapo kwamba kuna mtu alikuwepo anaishuhudia timu inafuzu AFCON mara tatu mfululizo. Wewe mwananchi hujui. Lakini ukiyafuatilia mambo ya zamani yanayofanyika kwenye mpira wetu yalikuwa ni ya hovyo. Mpaka mzee wetu marehemu aliwahi kusema sisi Tanzania ni sawa sana kichwa cha mwenda wazimu. Hakusema kwa bahati mbaya. Lakini sasa hivi alhamdulillah kuna mambo yamepungua kwa kiasi kikubwa. Zamani kwa mashabiki wa Simba wanang'oa viti.
Zamani hiyo.
Kabla utandawazi wa habari kuenea zaidi, walikuwa mashabiki wa Simba wanang'oa viti.
Saizi ni mashabiki bora.
Zamani mashabiki wa Simba pamoja na timu yao walikuwa wanawasha moto katikati ya uwanja. Hamsahau nyinyi? South Africa huko. Ndio maana nikasema ukiona mtu ana akili sawa sawa, akili yake iko sawa sawa, hatokataa kama kuna namna bodi ya ligi inateleza kufanya makosa. Hatokataa kwamba hiko anachokifanya Simba kwa bodi ya ligi sio sahihi kwa timu nyingine, na hiko anachokifanya Yanga sio sahihi kwa timu nyingine. Nimewapa mfano. Haya, tuzungumze, vilabu vyote vinaonewa, alafu kila klabu wazee wake wanaandamana. Nyinyi wanahabari mtajigawaje?
Twende wapi?
Mnatosheleza?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa Dosa wazee wa Young Africans kwa busara zako?
Sina nafasi ya kuwashauri kwa kweli, moja kwa umri wangu, lakini kwa maoni yangu, kama kweli tunahitaji bodi ya ligi iondoke, haina haja kila siku kuweka mikutano. Na mimi niwaambie wazee wa Yanga, ni wazee wangu, wengine wamenilea na wengine wananisaidia maisha ya kuishi pale. Kuna mmoja jana kanitumia 10,000.
Ndio.
Kanitumia 10,000. Hivi tunalofanya kuhakiki kwa tunaona kabisa tunaipa pressure bodi ya ligi ni sawa, lakini tunawajenga Simba kwa njia nyingine. Kama Simba kaamua kukaa kimya, na sisi tukae kimya. Kama Simba kileta ambush, na sisi tunaleta ambush. Sisi ni Kurwa na Doto. Haiwezekani Kurwa anapiga kelele afu Doto kakaa kimya. Tunajifunza nini?
Dosa, tunamaliza.
Tumalize.
Kasi mtatoboa
Inshallah. Kasi ni chombo cha kusimamia haki na kanuni ya sheria. Mimi naamini kama tuna haki tutashinda na kasi.
kama mnayo, kama mna batiri.
Nimesema kasi ni chombo kinachosimamia haki. Kama tutakuwa tuna haki sisi tutashinda.
Swali lilouliza Dosa, angalia hapo hapo kwenye kesi za kasi, kesi yenu haipo. Mwisho Mei hapa ya kwenu ipo. Kesi gani hiyo ambayo hata kwenye faili hapa haipo Dosa?
Bado haijapia lakini itapia.
Kesi hamna.
Kaka tulia, nyinyi ndio mnaharibu mpira wetu.
Kesi si hizi hapa.
Unajua shida ya hawa, shida ya wao. Hawa wanawasemea watu. Wanaacha kutengeneza mpira na kujenga mpira, wao wanawasemea watu. Anasema ile anaamini ndege ikija ende. Shida ya Watanzania wengi.
Hata kuna Misri.
Lakini kama Tanzania tungeamua tunaweka nguvu kubwa Ya kusimama kwenye uhalisia, hata TFF pia ingenyoka. Lakini TFF na bodi ya ligi inaamini Yanga ina wafuasi zaidi ya milioni na something. Kwa hiyo ikitokea na wapendelea, kuna utetezi na upata mkubwa. Bodi ya ligi anaamini Simba ana wafuasi zaidi ya milioni na something. Anaamini hata nikiwapendelea Simba kuna wafuasi watafanyaje? Watawatetea. Kama tungeungana mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba na vilabu vingine vyote, haya mambo tusingefika huko. Lakini leo hii kiongozi anatoka mbele anasema kama tumeshindwa kutumia kanuni, busara na hekima, tutaiomba serikali iingilie kati. Niwaambie sana viongozi wetu wa mpira, haya mambo yashabiani kabisa na serikali. Inawezekana nyinyi mmejishatosheleza kwenye maisha yenu, lakini sisi ambao tunajitafuta, sisi ambao tuna ndoto, mkijihusisha na serikali FIFA itawafungia. Na kama mmeamua kweli kusaidiwa na serikali, basi kaeni vyumbani, msilete waandishi wa habari. Maana sisi tuna kasumba. Leo hii hata mtu akienda kujisaidia anaenda na picha anajitangaza.
Kama joti. Kama joti.